Isiingie huku kwetu. Kama huku kwetu hakuna shida, kule ndio iko shida. Maaskari wa huko wapambane huko, wasifuruje watu wakikuja hapa wananyanyasa watu wa hapa. Hiyo tumeelewana, si ndio? Kwa hivyo hii maneno inaangaliwa. Ile kitu ningesema, waziri ambaye anahusika na madini ambaye anaitwa Hassan Joho asilale usingizi Nairobi, asilale usingizi Nairobi. Yeye ndio waziri anahusika, akuje atatue hii shida. Kwa hivyo Mheshimiwa Joho, mahali huko, kama uko kwa kampeni huko Mombasa ya kusema one term, two term, toka huko ukuje usuluhishe hii shida. Na mimi nimeenda mpaka kwa ofisi ya Mheshimiwa Joho, akaniambia atatatua hii shida. Hii shida inaendelea. Mimi nawaomba watu wangu, nawaomba kama bado tunatatua hii shida, tuweke amani. Tuweke nini? Tuweke nini? Kwa sababu jana tuna wenzetu wawili walikufa na mwingine ameumia sana. Sasa tukiendelea wengi watakufa na hatutaki hivyo. Mimi nawaomba nikitoka hapa, ninawaomba nisisikie kwamba mlipigana tena, na polisi nisisikie kwamba mlipiga wananchi.